Shukrani msikilizaji kwa kujumuika nasi katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Hujambo na karibu, nami ni Halima Nyanza nikiwa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Rais Donald Trump asema anaamini Marekani iko katika nafasi nzuri ya kufanya mazungumzo na Iran, lakini pande zote mbili zatishia kuwa ziko tayari kwa makabiliano ya kijeshi.
Inakadiriwa kwamba watu milioni 45 duniani huenda wakakumbwa na uhaba wa chakula iwapo mzozo wa Mashariki ya Kati utaendelea.
Mafuta hayo ya petroli ni muhimu katika uzalishaji. Vyombo vingi vya uzalishaji na usagaji wa mazao zinategemea hayo mafuta ya diesel ama ya petroli. Mbali na hiyo petroli, mbolea yenyewe hutengezwa na petroli. Uzalishaji wa mbolea utakuwa pia ghali zaidi.
Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo, ambaye yuko ziarani Guinea Ikweta, amesema jina la Mungu halipaswi kutumika kama kisingizio cha kufanya vitendo vya mauaji.
Na tume ya uchunguzi wa matukio ya vurugu wakati wa uchaguzi mkuu Tanzania inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake rasmi kwa Rais Samia Suluhu Hassan Alhamisi wiki hii.
Tumeambiwa tuchunguze chanzo ni nini, lengo waloingia kwenye vurugu ni nini, kichocheo kilikuwa ni nini, madhara yalikuwa madhara gani.
Uwanjani, maafisa wa shirikisho la CAF wawasili nchini Uganda kutathmini maandalizi ya AFCON ya mwaka 2027 na Manchester United wanamfuatilia kiungo wa Real Madrid Aurelien Tchouameni. Kwa hayo na mengine mengi, usikose kuungana nami Shuaib Ibrahim katika makala ya michezo na wachezaji muda.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia ukisomewa nami Ambia Hirsi. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini kwamba Marekani iko katika nafasi imara sana ya mazungumzo na Iran, huku mpango wa usitishaji wa mapigano kati ya nchi hizo mbili ukitarajiwa kumalizika siku ya Jumatano. Katika kauli yake hivi punde, Rais Trump amesema hataki kuongeza muda wa makubaliano hayo, kwamba Marekani iko tayari kuchukua hatua za kijeshi ikiwa itahitajika.
What I think is that we're going to end up with a great deal.
Nadhani tutafikia makubaliano mazuri. Nadhani na naamini hawana budi. Tumeondoa jeshi lao la majini, tumeondoa jeshi lao la anga, tumeondoa viongozi wao. Kwa kweli, jambo ambalo kwa njia moja linachanganya mambo yao. Kwa vyovyote vile, ni mabadiliko ya utawala, haijalishi unataka kulipa jina gani.
It is regime change, no matter what you want to call it.
Bado haijulikani kama mazungumzo ya amani nchini Pakistani yataendelea. Iran haijathibitisha kama itatuma ujumbe wake, huku makamu wa rais wa Marekani JD Vance ambaye ataongoza ujumbe wa Marekani akiripotiwa kwamba bado hajaondoka mjini Washington DC. Aidha, afisa mwandamizi wa kijeshi wa Iran amesema kwamba vikosi vya jeshi la nchi hiyo viko tayari kutoa jibu la haraka kwa mashambulizi yoyote mapya kutoka kwa Marekani na Israel. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema kuwa Wapalestina wawili akiwemo mvulana wa miaka 13 wameuawa wakati wa shambulio la walowezi katika eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kwa mabavu. Aidha, wamesema watu wengine wanne walijeruhiwa katika kijiji cha Al-Mughayyir karibu na Ramallah. Meya wa kijiji hicho amesema kuwa waliuawa na wanajeshi wa Israel. Jeshi la Israel limesema linachunguza tukio hilo. Hili ni shambulio la hivi karibuni katika kile Umoja wa Mataifa imeelezea kama ongezeko la vurugu zinazofanywa na walowezi. Papa Leo ambaye yuko nchini Equatorial Guinea amesema kuwa jina la Mungu halipaswi kamwe kutumiwa kuhalalisha vitendo vya mauaji. Katika hatua ya mwisho ya ziara yake barani Afrika, Papa alionya kwamba hatma ya binadamu inaweza kuathirika ikiwa hakutakuwa na uwajibikaji zaidi wa kisiasa na kuheshimu sheria za kimataifa. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Leo Papa Leo alikuwa akihutubia umati uliomjumuisha Rais Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ambaye aliingia madarakani kupitia mapinduzi ya kijeshi mwaka 1979. Wengi wa watu wa Equatorial Guinea ni Wakatoliki na ziara ya mwisho ya Papa nchini humo ilikuwa mwaka 1982 iliyofanywa na Papa John Paul wa Pili. Hata hivyo, tangu kugunduliwa kwa mafuta miaka ya 90, mashirika ya haki za kibinadamu yameishtumu serikali kwa kutumia mapato ya mafuta kujinufaisha badala ya kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida. Hadi sasa ziara ya Papa zimekuwa zikihusishwa na ukosoaji wake mkali dhidi ya rushwa.
utumiaji mbaya wa rasilimali unaoathiri wananchi, pamoja na wito wake wa amani, upatanisho na mazungumzo ya dini tofauti.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waendesha mashtaka nchini Nigeria wamewashtaki watu sita kwa madai ya kuhusika na kupanga njama iliyotibuka ya kumwondoa madarakani Rais Bola Tinubu mwaka jana. Kulingana na nyaraka zilizowasilishwa katika mahakama moja mjini Abuja, wanaokabiliwa na kesi ni pamoja na meja jenerali mstaafu na inspekta wa polisi ambaye bado anatumikia wajibu wake. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Mwaka jana serikali ya Nigeria ilikanusha uvumi wa jaribio la mapinduzi ya kijeshi, lakini mwezi wa Januari jeshi lilitangaza kuwa watu kadhaa watashtakiwa. Haijabainika kama mashtaka yaliyowasilishwa katika mahakama hiyo ni ya ziada kando na mashtaka ya kijeshi. Baada ya kupata uhuru kutoka Uingereza mwaka 1960, kulikuwa na mapinduzi kadhaa ya kijeshi nchini Nigeria hadi utawala wa kiraia uliporejeshwa mwaka 1999.
Iran imemuua mtu mmoja aliyetuhumiwa kuongoza mtandao unaohusishwa na ujasusi wa Israel na kuchoma moto msikiti wakati wa maandamano ya kupinga serikali mwezi Januari. Kituo cha habari cha Iran kinachohusiana na mahakama kimesema hukumu ya kifo dhidi ya Amiral Mirfaraji imethibitishwa na mahakama ya juu ya Iran. Siku ya Jumatatu, mahakama ilisema wanaume wengine wawili wanaohusishwa na Mossad pia walinyongwa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Iran yameonya kuwa mamia ya watu wako katika hatari ya kunyongwa kufuatia maandamano makubwa ya Januari. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Ambia Hirsi. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia redio washirika mbalimbali kama Radio Free Africa, Radio 1 na Bud FM kule Tanzania. Kule Uganda ni Voice of Busoga, Voice of Karamoja na vilevile Voice of Muhabura. Ukiwa nchini Kenya, tege sikio matangazo haya kupitia Nyota FM, Gulf Radio na Mwanedu FM. Lakini kama uko DRC ni Elizadel Radio na Redio Muungano Beni. Aidha, yako kwenye FM Nairobi na Mombasa ni 93.3, Nakuru na Kisumu ni 88.1. Yako kwenye tovuti yetu na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, lakini vilevile yako kwenye YouTube BBC News Swahili pia. Karibu tena msikilizaji, jioni hii uko nasi Caro Robi na Halima Nyanza loko kule Dar es Salaam. Karibu mwenzangu.
Asante sana Caro. Na tukianza kama ulivyosikia katika habari za ulimwengu, rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini nchi yake iko katika msimamo mzuri wa kufanya mazungumzo na Iran, huku makubaliano ya kusitisha vita yaliyofikiwa kati yao yakikamilika hapo kesho Jumatano. Rais Trump amesema hataki kurefusha makubaliano hayo na kuwa Marekani iko tayari kuchukua mkondo wa kijeshi ikiwa haina budi. Mpaka sasa haijabainika iwapo mazungumzo kati ya Marekani na Iran yatafanyika wiki hii nchini Pakistan. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Muda wa makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Marekani, Israel na Iran unakaribia kuisha na bado hakuna uthibitisho maalum wa mazungumzo zaidi ya amani. Spika wa bunge la Iran aliandika kwenye mtandao wa X akisema kwamba Iran imekuwa ikiandaa mkakati mpya kwa ajili ya uwanja wa vita katika wiki 2 zilizopita na haitakubali mazungumzo chini ya kivuli cha vitisho. Wakati huo huo, Rais Donald Trump amekanusha kwamba yuko chini ya shinikizo la kufanya makubaliano, huku vyombo vya habari vya Marekani vikiripoti kwamba makamu wake wa rais JD Vance atasafiri kwenda Pakistan baadaye hii leo kwa mazungumzo. Aidha, Rais Trump ameishtumu Iran kwa kukiuka makubaliano ya usitishaji mapigano mara kadhaa. Tuhuma hiyo ilitolewa kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa Truth Social muda mfupi uliopita bila kutoa maelezo zaidi kuhusu alichomaanisha. Haya yanajiri kufuatia hali ya sintofahamu iwapo mazungumzo ya Marekani na Iran yatafanyika leo huko Islamabad.
What I think is that we're going to end up with a great deal.
Ninachofikiri ni kwamba mwishowe tutafikia makubaliano makubwa.
I think they have no choice. We've taken out their navy.
Nadhani tayari yanaelekea hivyo.
We've taken out their air force.
Naamini hawana chaguo. Tumeangamiza jeshi lao la majini, tumeangamiza jeshi lao la anga. Kwa kweli tumeondoa viongozi wao, jambo ambalo kwa upande mmoja linafanya hali kuwa ngumu, lakini viongozi hawa wapya wana mantiki zaidi.
We've taken out their leaders, frankly, which does complicate things in one way, but these leaders are much more rational.
Haya ni mabadiliko ya utawala, haijalishi.
So it is regime change, no matter what you want to call it.
Haya yakijiri, Marekani itaendelea kuweka kizuizi cha kijeshi karibu na mlango wa bahari wa Hormuz baada ya kukamata meli ya mizigo yenye bendera ya Iran siku ya Jumapili. Jeshi la Iran limesema kuwa meli ya mafuta ya Iran imefanikiwa kuvuka kizuizi cha majini kilichowekwa na Marekani na kuingia katika bandari moja kusini mwa nchi hiyo. Vilevile, makamu wa rais wa Marekani JD Vance huenda akasafiri nchini Pakistan kwa mazungumzo hayo siku ya leo, lakini Iran Haijathibitisha lolote kuhusu kuhudhuria mkutano huo. Hali ya usalama katika mji wa Islamabad imeimarishwa. Hata hivyo, kamandi ya kijeshi ya Marekani katika eneo la CENTCOM ilisema katika taarifa fupi kuwa tangu kuanza kwa mzingiro wa baharini dhidi ya Iran, majeshi ya Marekani yamelazimisha meli 27 kubadili njia au kurejea katika bandari za Iran. Manahodha wa meli katika mlango wa bahari la Hormuz wameelezea wasiwasi wao kutokana na hali ya kufungwa na kufunguliwa kwa mlango huo muhimu wa bahari.
It is very disheartening.
Hisia ya hofu ya kudumu huwa ipo kila mara tunaposikia habari yoyote kuhusu kuongezeka kwa vita.
Baadhi ya wakazi wa Iran wameelezea kuchoshwa kwao na vita hivi ambavyo wengi wanasema haina msingi wowote na kuwafanya raia kuendelea kuishi kwa hali tete. Naye rais wa China Xi Jinping anasema safari za kawaida za meli kupitia mlango wa bahari wa Hormuz zinapaswa kuendelea. Alitoa kauli hiyo wakati wa mazungumzo kwa njia ya simu na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Alisema kuwa njia hiyo muhimu ya bahari inapaswa kubaki wazi kwa matumizi ya kawaida kwa sababu ni kwa manufaa ya nchi za eneo hilo pamoja na jamii ya kimataifa kwa ujumla. Kwa upande mwingine, rais wa Marekani Donald Trump na Xi Jinping wanatarajiwa kukutana nchini China mwezi Mei baada ya safari hiyo kuahirishwa awali kutokana na vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Nasteha Mohamed, Dira ya Dunia, BBC.
Na msikilizaji, athari ya vita hivyo nchini Iran vinawaathiri zaidi wa Iran wenyewe ambako kuna wengi waliopoteza ajira, kupanda kwa bei na upatikanaji mdogo wa internet. Kadri shinikizo la kiuchumi linavyoongezeka, uharibifu huu ni mkubwa kiasi gani na unaweza kumaanisha nini kwa juhudi za kurejesha uchumi? Taarifa ya Iman Mohamed inaripotiwa na Leila Mohamed.
Kabla ya vita hivyo kuanza, uchumi wa Iran ulikuwa ushazorota. Mwezi Januari, raia walifanya maandamano kufuatia kupanda kwa bei ya bidhaa na kudorora kwa thamani ya sarafu.
The official inflation rate was above 50%, which is the highest amount more than 80 years, and the food prices had more than doubled in a year.
Kiwango rasmi cha mfumko wa uchumi kilikuwa juu ya asilimia 50, ambayo ni kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa kwa miaka 80, na bei ya vyakula ilipanda maradufu kwa mwaka mmoja.
Maandamano hayo yalisambaa kote nchini humo na kukabiliwa na msako mkali. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yalisema maelfu ya watu waliuawa. Alafu vita vikaanza na kuzidisha hali ya uchumi kuwa mbaya. Mashambulizi yameharibu viwanda muhimu vikiwemo vya chuma na petrokemikali ambazo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Iran na mauzo ya nje. Serikali pia imebana matumizi ya intaneti wakiwadhibiti watu kupata taarifa zozote. Hilo limefanya vigumu kwa raia wengi wa Iran kufanya kazi na kupata na kujikimu kimaisha.
Kutoka kwa takriban kampuni 10 nilizokuwa nashirikiana nazo kikazi, nilizofanikiwa kukusanya data, zaidi ya watu 1,000 wamepoteza kazi zao.
Nalipa fedha nyingi sana, haingii akilini kulia kazi moja tu ya intaneti.
Juu ya haya yote, kampuni yetu pia iliwafuta watu kazi na nikajipata kwenye kundi la waliopoteza kazi.
Pamoja na ongezeko la ukosefu wa ajira, athari za vita zinaendelea kuathiri uchumi kwa kiwango kikubwa.
Companies are running out of money because of all the damages that has caused by the war.
Kampuni zinafilisika kwa sababu ya uharibifu wote uliosababishwa na vita. Kwa hiyo bei zinapanda kwa kasi sana sana tena.
So the prices are going up very, very rapidly.
Watu wengi wanapata ugumu mkubwa kumudu hata mahitaji ya msingi, achilia mambo ya mengine ya kando.
Many people are finding it very difficult to afford even the essentials, let alone other things who weren't working before the war have already lost their jobs.
Na juu ya hapo kuna makadirio kwamba takriban watu milioni 2 au mmoja kati ya watu 10 wa Iran waliokuwa na ajira kabla ya vita tayari wamepoteza ajira zao.
Hakuna takwimu rasmi ya gharama ya jumla ya vita, lakini serikali inakadiria hasara ya zaidi ya dola bilioni 270.
There are two types of costs. One is the damage that factories, infrastructure, even shops have suffered during the war, and is probably in the tens of billions of, so it could be more than Iran's annual oil income.
Kuna aina mbili za gharama. Moja ni uharibifu ambao viwanda, miundombinu, hata maduka yamepata wakati wa vita, na uharibifu huo huenda unafikia makumi ya mabilioni ya dola. Hivyo inaweza kuwa na zaidi ya mapato ya kila mwaka ya mafuta ya Iran. Na juu ya hilo, mengi ya miundombinu hii, mfano sekta ya petrokemikali na sekta ya chuma ya Iran, viwanda vilivyolengwa huko huenda visirudi tena kufanya kazi kwa angalau miaka 2 ijayo.
And on top of that, many of these facilities, for example, the petrochemical for another 2 years.
Na mashambulizi dhidi ya sekta za petrokemikali na utengenezaji wa chuma yana athari za mnyororo kwa viwanda vingine kama vile utengenezaji wa magari, sekta ambayo huajiri moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja zaidi ya watu milioni 1. Sasa kizuizi cha majini kinachoongozwa na Marekani kinalenga meli zinazoingia na kutoka kwa bandari za Iran, huku Washington pia ikiimarisha utekelezaji wa vikwazo vyake dhidi ya Iran.
We have told countries
Tumeziambia kampuni, tumeziambia nchi kwamba ikiwa mnanunua mafuta ya Iran au ikiwa fedha za Iran zimehifadhiwa katika benki zenu, sasa tuko tayari kuweka vikwazo vya pili ambavyo ni hatua kali sana, na Wairani wanapaswa kujua kwamba hii itakuwa sawa na kile tulichokiona katika shughuli za kijeshi, lakini kwa upande wa kifedha.
Bila amani ya kudumu, vikwazo vitaendelea kuzuia Iran kufanya uwekezaji na biashara ya kimataifa, na hilo litafanya juhudi za kukwamua uchumi kuwa ngumu zaidi na isijulikane hadi lini.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa taarifa kuu leo jioni, Rais wa Marekani Donald Trump asema anaamini nchi yake iko katika nafasi nzuri ya kufanya mazungumzo na Iran, lakini pande zote mbili zatishia kuwa ziko tayari kwa makabiliano ya kijeshi. Tume ya uchunguzi wa matukio ya vurugu wakati wa uchaguzi mkuu Tanzania inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake rasmi kwa Rais Samia Suluhu Hassan Alhamisi wiki hii.
Tumeambiwa tuchunguze chanzo ni nini, lengo waloingia kwenye vurugu ni nini, kichocheo kilikuwa ni nini, madhara yalikuwa madhara gani?
Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo ambaye yuko ziarani Guinea Ikweta amesema jina la Mungu halipaswi kutumika kama kisingizio cha kufanya vitendo vya mauaji. Hii ni BBC.
Na matangazo haya pia unaweza kuyasikiliza kupitia mtandao wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Na tukiangazia bado kuhusiana na madhara ya mzozo wa Mashariki ya Kati, katika nchi za Afrika Mashariki kuna wasiwasi kwamba ikiwa vizuizi vitaendelea katika mlango bahari wa Hormuz itaathiri pakubwa sekta ya kilimo na kusababisha mavuno madogo zaidi katika kipindi cha miezi 6 mpaka 12. Asilimia 30 ya mbolea ya kimataifa hupitia mlango huo wa bahari. Kuna makadirio kwamba watu milioni 45 ulimwenguni wanaweza kukumbwa na njaa kali ikiwa mzozo wa Marekani na Iran utaendelea. Awali mwenzangu Skola Kisanga alizungumza na Dr. Brian Chagu akiwa Poland pamoja na Profesa Hamadi Boga, mtaalamu wa masuala ya kilimo kutoka nchini Kenya.
Wataalamu wa kilimo tumeanza kuliangazia hili swala la vita vya Iran wa Amerika ambavyo vimefanya huo mlango wa Hormuz kufungwa. Tayari tumeona kwamba bei za mafuta zimefumuka na mafuta hayo ya petroli ni muhimu katika uzalishaji. Ni vyombo vingi vya uzalishaji na usagaji wa mazao zinategemea hayo mafuta ya diesel ama ya petroli. Mbali na hiyo petroli, mbolea yenyewe hutengezwa na petroli. Uzalishaji wa mbolea utakuwa pia ghali zaidi kuliko ulivyo sasa, kwa sababu bei za dunia generally za petroli zimeenda juu. Takwimu zinaonyesha kwamba bei ya mbolea imeenda juu asilimia 68. Kwa hivyo inamaanisha pia wakulima watakuwa na changamoto za kununua na pia kupatikana kwa mbolea yenyewe, kwa sababu lazima ipitie huo mlango, kwa sababu mbolea yetu mara nyingi tunaagiza kutoka hilo guba la Uajemi.
Hali bado ni tete. Mataifa mengi hasa ukanda wetu wa Afrika Mashariki yanaenda katika msimu wa kupanda, mbolea hakuna. Hii itaweza kuleta athari kiasi gani katika miezi kadhaa ijayo, hasa katika masuala ya chakula?
Kilimo cha Afrika Mashariki ni cha mvua, ambao kwa Kiingereza au kwa Kizungu tunaita rental agriculture. Sio tu kwa Afrika Mashariki, lakini nchi nyingi za Afrika zinategemea kilimo kupata chakula, lakini katika kufanya biashara, yani kilimo tunaita cash crops. Lakini pia kuna utegemezi mkubwa wa mbolea ili kuongeza tija kwa labda tuseme kwa ardhi, lakini kwa ekari. Kutokana na tafiti za Shirika la Chakula Duniani, matumizi ya sasa ya mbolea yanaweza kuongeza mavuno kwa asilimia 30 mpaka 50 katika baadhi ya mazao. Kwa hiyo kupungua kwa matumizi ya mbolea kutaleta athari kubwa ambazo kwa mfano mavuno yatapungua kutoka asilimia 10 mpaka 30 kulingana na kiwango cha upungufu. Itasababisha pengo kati ya uzalishaji wa ndani na mahitaji ya soko. Lakini ukiangazia kwenye miezi 6 mpaka 10 ijayo, tutaona kama profesa alivyoongea kwamba kutakuwa kuna mfumuko wa bei, na hii inahusiana hasa hasa kwenye chakula. Lakini pia Benki ya Dunia inaonya kuwa mshtuko huu wa pembejeo za kilimo mara nyingi kubadilika kuwa migogoro ya usalama wa chakula ikiwa haitadhibitiwa mapema.
Profesa Boga, unadhani mataifa yetu yamejiandaa kiasi gani ikiwa mambo yatakwenda mrama?
Kuna initiative ambayo imeanzishwa na shirika linaitwa Sustain Africa, Ambayo imeitisha mkutano wa African Union ili kulizungumzia hilo swala na kuweka mikakati, na pia wanazungumza na hizi Regional Economic Commission kama hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Afrika Magharibi na Jumuiya ya SADC na COMESA, ili kwa sababu hizo ni jumuiya ambazo zinategemeana kibiashara.
Nitakubaliana na profesa, lakini najua tatizo la nchi zetu za Afrika tumekuwa wategemezi kwa kiasi kikubwa wa mafuta, nishati ambayo pia mnaita gesi asilia. Hata kama tumejiandaa, lakini sio kwa kiasi kikubwa kutokana na hali ya utegemezi ambayo ni kubwa kuliko let's say uzalishaji wa ndani ambao ni mdogo kulingana na kiasi ambacho kinahitajika kuweza kukumbana na hali ambayo iliyopo sasa hivi. Kuna initiatives kama alivyosema profesa, kuweka ruzuku, kutoa hizo baadhi ya kodi au levies ili kuweza kupunguza kidogo maumivu yanayotokana na vita hivyo vinavyoendelea huko duniani.
Mifumo ya ruzuku ya mbolea imekuwa ikigubikwa na changamoto za usambazaji. Kipindi hiki cha vita, unadhani ni mbinu gani mpya ambazo serikali zinapaswa kutumia ili mbolea ifikie mkulima, imfikie tu mkulima tuseme yule mdogo kabisa?
Hapa Kenya tulikuwa na mpango, ile distribution system ipo na inamilikiwa, inasimamiwa sana na wawekezaji wa binafsi. Serikali nayo pia ina maghala yake ambayo yanasimamiwa na shirika la bidhaa za kilimo na mbolea la Kenya ambalo linaitwa NCPB, na hao wana maghala katika kila sehemu ya nchi. Kwa hivyo upande wa serikali wana mfumo wao na upande wa wawekezaji binafsi wana mfumo wao. Mwananchi anaweza kufikiwa na ile mbolea.
Namna mbalimbali hasa kwa mkulima mdogo ni hiyo ruzuku ambazo ni za kidijitali, lakini pia nadhani kwa Afrika Mashariki kungeweza pia kupitia ununuzi wa kikanda, yani ili kuongeza nguvu ya kujadiliana kibei, lakini pia kuongeza uzalishaji wa ndani, that means kupunguza utegemezi wa masoko ya kimataifa yenye mishtuko.
Naam, huyo ni Dr. Brian Chagu wakiwa pamoja na Profesa Hamadi Boga, mtaalamu wa masuala ya kilimo kutoka Kenya, wakijadili kuhusu athari za mzozo wa Mashariki ya Kati na upatikanaji wa chakula. Tume ya uchunguzi wa matukio ya vurugu wakati wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka jana nchini Tanzania inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake rasmi kwa Rais Samia Suluhu Hassan Alhamisi wiki hii. Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman, ametangaza hayo leo, akitaja pia kwamba tume ilipokea ushahidi kutoka kwa Watanzania 63,603 kupitia njia mbalimbali ikiwemo mahojiano ya ana kwa ana, viapo na ujumbe wa simu.
Wameleta ushahidi kwa njia ya kiapo cha maandishi, kwa Kiingereza mnakiita tunaita affidavits, lakini sisi wenyewe kama tume tumeweza kuwasikiliza ana kwa ana, pia chini ya kiapo kwa wengi wao, mashahidi 1323 ambao tumewasikiliza ana kwa ana kwenye vikao vya faragha wengine, lakini wengine vikao vya wazi nje, ambao mtu anakula kiapo anasema mimi nitasema ukweli na ukweli mtupu. Kwa hiyo tunasema njia nyingine sisi tume kufanya kazi ni kutumia madodoso, kwa Kiingereza questionnaire. Unajaza mtu, huna ulazima wa kutaja jina lako, utakupa maswali wewe unajaza chanzo ni nini, sio unajaza unavyotaka, unajaza kadri ya maswali yale ili utusaidie kujibu hadidu za rejea. Tumeambiwa tuchunguze chanzo ni nini, lengo waloingia kwenye vurugu ni nini, kichocheo kilikuwa ni nini, madhara yalikuwa madhara gani. Kwa haya madodoso tumewapa watu, wameangalia, wamejibu, kwamba watu wamejaza bila kusema yeye ni nani na anaeleza anachotaka, uhuru.
Na tume hiyo ilipewa muda wa nyongeza kuhitimisha kazi ndani ya siku 21 kuanzia Aprili 3 mwaka huu baada ya muda wake wa awali wa siku 90 na nyongeza nyingine ya siku 42 kumalizika. Rais Samia Suluhu Hassan aliunda tume hiyo mnamo Novemba 18 mwaka jana kuchunguza vurugu, vifo na uharibifu wa mali uliotokea wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29. Hayo yanajiri huku kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC tayari kikizindua ripoti yake hapo jana ikieleza machafuko ya Oktoba 29 kama doa kubwa kwa rekodi ya haki za binadamu nchini Tanzania.
Ukiacha programu mbalimbali hususan programu ya uangalizi wa haki za binadamu na utoaji wa msaada wa kisheria, vyanzo vingine vilivyotumika kuandaa ripoti hii ni pamoja na ripoti mbalimbali za taasisi za kiserikali, hotuba, makala pamoja na ripoti mbalimbali zinazohusu au kugusia masuala ya haki za binadamu za mashirika yasiyo ya kiserikali ya kitaifa na kimataifa.
Ripoti hii inaangazia hali ya haki za kisiasa na kiraia, haki za kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, pamoja na kujumuisha sura ndogo mahususi kwa ajili ya makundi maalum. Ripoti hii pia inaonyesha kuwepo kwa changamoto katika eneo la haki za kidijitali, pamoja na kupungua kwa nafasi ya kiraia, kupungua kwa uhuru wa vyombo vya habari, pamoja na kukatika na kuminywa kwa mawasiliano ya internet, sambamba na vikwazo katika matumizi ya majukwaa ya kidijitali ambavyo viliathiri kwa kiasi kikubwa ufurahiwaji wa haki za kidijitali na haki za nyingine za binadamu.
BBC Swahili, msikilizaji, itakuletea matangazo ya moja kwa moja siku hiyo ya Alhamisi, Aprili 23 mubashara, wakati Rais Samia Suluhu Hassan atakapokuwa anapokezwa ripoti hiyo ya tume ya uchunguzi inayoongozwa na jaji mstaafu Chande. Ungana nasi basi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, na vilevile kwenye tovuti yetu bbcnewsswahili.com.
Naam, na sasa basi tuangazie michezo na Shuaib Ibrahim.
Nam, shukrani. Ujumbe wa maafisa waandamizi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF umewasili leo nchini Uganda kwa ajili ya kufanya mazungumzo muhimu ya kimkakati na maafisa wa soka nchini Uganda, Kenya na Tanzania kuelekea michuano ya soka ya AFCON pamoja mwaka ujao. Mazungumzo hayo ya siku mbili yanatarajiwa kuanza siku ya kesho jijini Kampala na yatawakutanisha wawakilishi wa serikali, marais wa mashirikisho ya soka kutoka nchi hizo tatu, kaimu katibu mkuu wa shirikisho la CAF Samson Adamu na maafisa waandamizi kutoka vitengo mbalimbali vya shirikisho la CAF ikiwemo la mashindano, biashara, utangazaji na usalama. Maafisa wa soka katika mataifa yatakayoandaa AFCON ya mwaka ujao wanatarajiwa kueleza vilevile kuhusu hatua za maendeleo ya miundombinu ya michezo na maswala kadha kuelekea michuano hiyo. Shirikisho la CAF bado limejitolea kusaidia waandalizi wenza katika kujenga mifumo imara ya uratibu na utayari wa uendeshaji katika maeneo yote ya msingi kuhakikisha mashindano hayo ya mwaka ujao yanafanikishwa kwa ufanisi. Nikiwa bado katika soka, kinda wa Arsenal Mali Salmon ameridhia kusalia ugani Emirates baada ya kuweka saini katika mkataba wa awali ambao utamruhusu kusaini mkataba wa kitaaluma na The Gunners atakapotimiza miaka 17. Beki huyo mwenye umri wa miaka 16 tayari amecheza mechi nne na kikosi cha kwanza cha kocha Mikel Arteta. Mechi yake ya kwanza katika uzi wa The Gunners ilikuwa mwezi Disemba alipoingizwa katika mechi ya klabu bingwa barani Ulaya kati ya Arsenal na Club Brugge. Na bondia wa Uingereza Lawrence Okolie ameanguka vipimo vya dawa za kusisimua misuli kabla ya pambano lake la uzito wa juu dhidi ya Tony Yoka. Mwana ndondi huyo mwenye umri wa miaka 33 amepangwa kupigana na Mfaransa Yoka, bingwa wa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2016. Pambano hilo lilitarajiwa kufanyika mjini Paris Jumamosi hii Aprili tarehe 25. Kampuni inayodhamini na kutangaza pambano hilo ya Queensberry imesema itatoa taarifa mpya kama pambano hilo litaendelea kwa wakati unaofaa. Okolie, bingwa wa zamani wa dunia, amesema anatumaini ataeleweka na kueleza kuwa vipimo hivyo vimefanyika baada ya yeye kupokea matibabu kutokana na jeraha. Na katika tenis, bingwa mtetezi wa michuano ya tenis ya French Open Carlos Alcaraz amesema matokeo ya ukaguzi ujao wa kitabibu kwenye mkono wake ulioumia yatakuwa muhimu katika kubaini iwapo atashiriki michuano ya French Open ya mwaka huu. Mchezaji huyo nambari 2 duniani alijiondoa kwenye michuano ya tenis ya Barcelona Open wiki iliyopita baada ya kupata jeraha kwenye mkono wake wa kulia katika ushindi wake wa raundi ya kwanza, na baadaye pia alijiondoa kwenye Madrid Open ambayo itaanza siku ya kesho. Bingwa huyo wa Grand Slam mara saba pia ameshinda mataji mawili ya French Open mfululizo ya mwaka 2024 na mwaka 2025. Michuano ya French Open itaanza Mei tarehe 24 na kuhitimishwa Juni tarehe 6. Nikamilishe na tetesi za soka Ulaya. Newcastle United wako tayari kumuuza nyota wao Anthony Gordon kwa Bayern Munich iwapo mabingwa hao wa Ujerumani wataridhia kutoa pauni milioni 75 kwa winga huyo wa England. Manchester United wana nia ya kumsajili kiungo mkabaji.
Wa Real Madrid Aurelien Tchouameni mwenye umri wa miaka 26. Na Chelsea the Blues wamewasiliana na wakala wa Karim Adeyemi anayekipiga katika klabu ya Borussia Dortmund kuhusu uwezekano wa kumsajili mshambuliaji huyo kimataifa wa Ujerumani. Na huo ndio mwisho wa makala ya michezo, msikilizaji. Mimi ni Shuaib Ibrahima.
Na msikilizaji, unaendelea kusikiliza Dira ya Dunia, ikiwa sasa ni saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Habari kuu jioni hii, Rais Donald Trump amesema anaamini Marekani iko katika nafasi nzuri ya kufanya mazungumzo na Iran, lakini pande zote mbili zatishia kuwa ziko tayari kwa makabiliano ya kijeshi. Tume ya uchunguzi wa matukio ya vurugu wakati wa uchaguzi mkuu Tanzania inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake rasmi kwa Rais Samia Suluhu Hassan Alhamis wiki hii. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo, ambaye yuko ziarani Guinea Ikweta, amesema jina la Mungu halipaswi kutumika kama kisingizio cha kufanya vitendo vya mauaji. Hii ni BBC.
Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, karibu sana kwenye matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu ni Halima Nyanza. Matangazo ambayo unaweza kuyategea sikio kupitia redio wa shirika mbalimbali, lakini yako pia kwenye tovuti yetu bbcnewsswahili.com, kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili na pia kwenye YouTube BBC News Swahili. Na napata fursa ya kusoma maoni yako uliotutumia hapa, msikilizaji. Elisha Mazoya wa Mwanza, Tanzania, anasema anasubiri kwa hamu kusikia ripoti ya tume hiyo ya Jaji Chande na kama itaponya majeraha ya wananchi au itaongeza maumivu. Ali Mrange Gigiri Mresa naye akiwa kule Mabibo, Dar es Salaam, Tanzania, anasema mzozo wa Marekani na Iran ifike mahali wakubaliane kumaliza vita au wamerogwa hao Marekani na Iran. Mbaraka Moshi naye anasema Trump aache ubabaishaji, amani ipatikane duniani. Lakini namwona hapa nani mwingine, Isaya Sambo mpenda amani akiwa Tanzania anasema juhudi za upatanishi Iran Marekani ziendelee, kwa maana ubabe wao unaangamiza uchumi na maisha ya raia wa mataifa mengi. Abdul Yusuf naye akisema yuko kule Katavi, Tanzania, anasema yuko pamoja nasi hadi mwisho wa matangazo haya. Nikushukuru pia Nicolas Baba Furola ukiwa kule Buhigwe, Tanzania. Msikilizaji, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Mataifa Kaja Kallas amesema anatarajia kile alichokita maamuzi chanya leo kuhusu mkopo ambao ulikuwa umekwama wa dola bilioni 100 kwa ajili ya Ukraine. Alisema kutoa mkopo huo itakuwa ishara kwamba mwisho wa siku Urusi haiwezi kuishinda Ukraine. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Mkopo huo usio na riba uliidhinishwa na Umoja wa Ulaya mwezi wa Disemba, lakini baadaye ulizuiwa na waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban ambaye sasa ameshindwa katika uchaguzi mkuu na anatarajiwa kujiuzulu baada ya wiki chache. Wakati huo huo, mamlaka za Ukraine zinasema kwamba shambulio la ndege zisizo na rubani kutoka Urusi usiku kucha kwenye mji wa Sumy limejeruhi angalau watu 15. Hayo yakijiri, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba aliona ziara za wajumbe wa Marekani Steve Witkoff na Jared Kushner kwenda Urusi badala ya Ukraine kuwa kumkosea heshima. Wawili hao walitembelea mji mkuu Moscow mwishoni mwa mwaka jana, wakati mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyolenga kumaliza vita nchini Ukraine yalipoanza kushika kasi, na wakaenda tena mwezi wa Januari mwaka huu. Witkoff ambaye ametembelea Moscow mara 8 alikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin mara kadhaa. Hata hivyo, yeye na Jared Kushner hawajawahi kutembelea Kiev kwa majukumu rasmi. Witkoff ni mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump, naye Jared Kushner ni mkwe wa rais Trump. Mapema mwezi wa Aprili, Zelensky alisema kwamba wawili hao walikuwa wanapanga kutembelea Ukraine, lakini safari hiyo haikutimia kutokana na vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran.
Mkutano wa mwisho wa pande tatu kati ya Urusi, Marekani na Ukraine ulifanyika katikati ya mwezi wa Februari. Chini ya wiki mbili baadaye, Marekani na Israel zilianza mashambulizi dhidi ya Iran na mwelekeo wa kimataifa ukahamia mbali na juhudi za kumaliza vita vya Ukraine ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa zaidi ya miaka 4. Witkoff na Kushner ni sehemu ya timu ya Marekani ya mazungumzo inayosafiri kwenda Pakistan kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano na Iran, na Rais Zelensky amesema kwamba ni kweli umakini wa Marekani sasa umegeuka kwa eneo la Mashariki ya Kati. Mazungumzo ya kusitisha mapigano yalipata kasi mwaka wa 2025 ilipobainika kuwa maafisa wa Urusi na Marekani walikuwa wakifanya kazi juu ya mpango wa kumaliza vita nchini Ukraine ambao ulionekana kujumuisha masharti kadhaa yasiyo na manufaa kwa Ukraine. Kufikia Februari, Urusi na Ukraine zote zilisema kwamba zimefikia makubaliano juu ya baadhi ya maswala ya kijeshi, ikiwa ni pamoja na eneo la mstari wa mbele na ufuatiliaji wa usitishaji mapigano. Hata hivyo, masuala mengine bado hayajatatuliwa, ikiwa ni pamoja na madai ya Ukraine kwamba Urusi irejeshe watoto wa Ukraine waliotwaliwa kwa nguvu tangu kuanza kwa vita. Aidha, suala kuu ni hadhi ya eneo la mashariki la Donbas nchini Ukraine. Madai ya Urusi ya kutaka sehemu ya ardhi huru ya Ukraine kama masharti ya kumaliza vita hayakubaliki kwa Ukraine na hakuna upande wowote ulio tayari kulegeza msimamo wao, hali inayosababisha mazungumzo kukoma bila suluhisho.
Nam ni Phils Mwate. Aliyekuwa mshauri wa waziri mkuu wa Uingereza katika masuala ya Ulaya Sir Olly Robbins amesisitiza kuwa hajutii chochote kuhusu uamuzi aliofikia wa kumpa Peter Mandelson kibali maalum cha ukaguzi wa usalama. Hata hivyo, Robinson amesema kuwa amehuzunika kufuatia uamuzi huo wa waziri mkuu wa nchi hiyo kumteua Mandelson licha ya ripoti ya uchunguzi uliokuwa tayari imekamilishwa na baraza la mawaziri ambalo lilibainisha hatari ambazo hazikuathiri uamuzi huo wa waziri mkuu. Frank Mavura na taarifa zaidi.
Afisa wa zamani wa ngazi ya juu katika wizara ya mambo ya nje amesema hii leo kwamba alikumbana na shinikizo la mara kwa mara kutoka katika ofisi ya waziri mkuu Starmer ili kuhakikisha mchakato wa kumteua mtu aliyependekezwa kuwa balozi wa Uingereza nchini Marekani, hali iliyozidisha mvutano unaotishia nafasi ya waziri mkuu wa Uingereza. Mzozo wa maneno kuhusu nani anapaswa kulaumiwa kwa uteuzi wa mwanasiasa mkongwe wa chama cha Leba Peter Mandelson katika wadhifa wa juu zaidi wa kidiplomasia wa Uingereza, licha ya historia yake ya awali na uhusiano wake na Jeffrey Epstein wa Marekani, umeongeza shinikizo kwa Starmer na kusababisha baadhi ya wakosoaji kumtaka ajiuzulu. Waziri Mkuu Starmer amekiri makosa kwa kumteua Mandelson katika nafasi hiyo na amejutia uamuzi wake, ingawa jana Jumatatu aliwalaumu maafisa kwa kushindwa kumjulisha kwamba maafisa usalama wa Marekani walitoa shauri dhidi ya uteuzi huo, jambo ambalo kwa mujibu wake lingemzuia kumwajiri balozi huyo mpya. Leo Jumanne ilikuwa zamu ya Olly Robbins kutoa utetezi wake. Olly alifutwa kazi mwishoni mwa juma lililopita baada ya Starmer na waziri wa mambo ya nje Yvette Cooper kusema walikuwa wamepoteza imani naye. Robbins alielekeza lawama zake kwa ofisi ya Starmer. Katika utetezi wake, Olly Robbins ameiambia kamati ya bunge kwamba alikuwa katika lindi la mazingira ambayo tayari kulikuwa na matarajio makubwa sana dhidi yake, kwamba alipaswa kuwa kazini nchini Marekani haraka iwezekanavyo, na kuongeza kusema kwamba kwa uaminifu, katika kipindi chote cha Januari mwaka 2025 ofisi yake na ofisi ya waziri wa mambo ya nje zilikuwa chini ya shinikizo la mara kwa mara na hali ya kufuatiliwa kila wakati, ikiwemo simu nyingi za mara kwa mara kutoka ofisi binafsi ya Starmer, Downing Street number 10.
The direct written pressure was get this done and get it done before inauguration. Now, if Number 10 had wanted to say, comma, subject to the successful achievement, comma, subject to the successful achievement of developed vetting status, to develop vetting status, comma, comma, subject to the successful achievement of developed vetting status, comma, they could have done so.
Shinikizo la moja kwa moja lililowekwa kwa waandishi lilikuwa kazi hii ikamilishwe na ikamilishwe kabla tarehe ya uapisho. Sasa kama ofisi ya waziri mkuu ingetaka kusema, kwa mfano, kuzingatia kukamilika kwa mafanikio ya mchakato, uhakika wangeweza kufanya hivyo. Kwa hali ilivyo, kwa maoni yangu, inaendana na taarifa kwa vyombo vya habari iliyosemwa na Peter Mandelson atawasilisha kazi mapema mwanzoni mwa mwaka mpya.
And that then they could have done so. I'm afraid, to me, is consonant with a press notice that says Peter Mandelson will arrive at post early in the new year.
Tume ya uchaguzi nchini Marekani iliona uteuzi huo kuwa na mashaka na kutotoa kibali, ujumbe ambao Starmer anasema serikali yake haikuwahi kuupokea. Kauli za Robbins zinatarajiwa kuongeza shinikizo kwa Starmer ambaye baada ya kushinda wingi mkubwa zaidi wa viti katika historia ya chama cha Leba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024, sasa anakabiliwa na wito mpya wa kujiuzuru kutokana na kashfa hiyo iliyodumu kwa miezi kadhaa. Wabunge wa chama cha Leba wamesema hakutakuwa na haraka ya kumwondoa Starmer madarakani kutokana na kashfa hiyo, hasa ikizingatiwa kuwa chama kinatarajiwa kupata hasara kubwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Uingereza pamoja na chaguzi za kikanda huko Wales na Scotland ndani ya kipindi cha zaidi ya wiki 2 zijazo. Hata hivyo, kurejea kwa mjadala unaolenga utendaji wa ofisi ya Starmer katika ofisi ya Downing Street hakutawafurahisha wabunge ambao kwa muda wamekuwa wakieleza wasiwasi wao kuhusu namna ofisi hiyo inavyoendeshwa, wakikosoa kile ambacho baadhi wanakiita mtazamo fiche na ukosefu wa uwazi na rafiki. Keir Starmer amekosolewa kwa kushindwa kuibua wasiwasi kuhusu Peter Mandelson. Sir Starmer amekumbwa na uchunguzi mkali kufuatia uteuzi huo, jambo lililochochea mashtaka kuhusu uwezo wake wa kusalia madarakani kama waziri mkuu. Je, waziri mkuu Keir Starmer yeye mwenyewe anaizungumziaje hali inayomzunguka kiasi cha tonge lake kutaka kupokwa mdomoni?
I'm absolutely furious.
Taarifa ya msikilizaji iko pia kwenye tovuti yetu bbcnewsswahili.com. Ni kushukuru Frank Mavura kwa taarifa hiyo. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu uhamiaji IOM limesema takriban watu 7900 wamekufa au kupotea katika njia za uhamiaji mwaka jana, takwimu hizo zikifikisha idadi ya watu waliofariki dunia au kupotea tangu mwaka 2014 kuwa 80,000. Mariam Jahid na taarifa zaidi.
IOM imesema watu wanalazimishwa kufanya safari kupitia njia ambazo ni hatari, zisizo na mpangilio na vigumu kufikiwa, na kuzitaka nchi kupata utashi wa kisiasa katika kuokoa maisha zaidi ya wahamiaji. Shirika hilo limesema idadi hiyo iliyorekodiwa mwaka jana ni katika njia zinazojulikana kimataifa, lakini idadi ya wahamiaji wanaoathirika huenda ikawa juu, kwani wengi hutumia njia zisizofahamika. IOM inataka hatua za dharura kuchukuliwa kukomesha vifo vya wahamiaji na kushughulikia mahitaji mengi na magumu ya familia zinazoachwa nyuma, ikisisitiza kupotea na kufariki kwa wahamiaji karibu 8,000 kwa mwaka kunaashiria mwendelezo wa jumuiya ya kimataifa kushindwa kuzuia vifo hivyo. Mwaka 2025 kulishuhudiwa kupunguzwa kwa kiasi kikubwa cha misaada, kubinywa kwa taarifa kuhusu njia hatari na zisizotambulika, hivyo kuwaweka wahamiaji wengi hatarini na nyendo zao kutojulikana. IOM inasema takriban familia 340,000 zimeathirika moja kwa moja na tatizo hilo linalokuwa na kuendelea kupotea au kufariki dunia kwa wahamiaji. Shirika hilo linasema familia hizo zinakabiliwa na changamoto za kisaikolojia, kijamii, kisheria na kiuchumi kwa kuwapoteza jamaa zao. Mageuzi ya sera za uhamiaji nchini Marekani na kufungwa kwa mpaka wa kusini kati ya Marekani na Mexico kulichangia kupungua kwa wahamiaji wanaoingia Marekani kutoka Amerika ya Kati na Amerika Kusini ikilinganishwa na mwaka 2024. Barani Ulaya, idadi jumla ya wahamiaji waliowasili katika mataifa ya bara hilo pia ilipungua. Vifo 3,400 na
Polisi nchini Afrika Kusini, Jenerali Fannie Masemola ameshtakiwa nchini humo kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake kama msimamizi kufuatia sakata la kifisadi la mkataba wa afya. Jenerali Masemola mwenye umri wa miaka 62 amefikishwa mahakamani kwa madai ya kuhusika katika kutoa zabuni yenye utata ya kiasi cha dola za Marekani milioni 21 ambayo ilifutwa. Ron Clifford anaarifu zaidi.
Ameshtakiwa kwa kukiuka sehemu ya sheria ya usimamizi wa fedha za umma ya Afrika Kusini inayosimamia jinsi fedha za umma zinavyotumiwa. Kesi hii inakuja wakati wa uchunguzi wa kitaifa unaonuia kuchunguza madai ya ufisadi ulioenea unaowahusisha maafisa wa polisi na wanasiasa. Masemola amewaambia waandishi wa habari baada ya kusikilizwa kwa kesi hiyo kwamba anakanusha mashtaka yote. Kesi hiyo inahusiana na zabuni iliyotolewa kwa kampuni ya mfanyabiashara mwenye utata Vusimuzi Cat Matlala iliyoitwa Medicare 24 Tshwane District mwaka 2024 ambayo ilikusudiwa kutoa huduma za afya kwa polisi. Zabuni hiyo ilifutwa mwaka mmoja baadaye, ambapo ni mwezi Mei mwaka 2025, na tangu wakati huo maafisa waandamizi wa polisi wapatao 12 wameshtakiwa rasmi kwa jukumu lao katika utoaji wa zabuni hiyo. Wanatuhumiwa kushirikiana na Matlala ambaye pia ameshtakiwa kwa ufisadi. Hata hivyo, bado hawajaombwa kujibu mashtaka yao mahakamani. Masemola ambaye pia hajaombwa kujibu mashtaka ndiye pekee ambaye hakushtakiwa kwa ufisadi. Anakabiliwa na mashtaka manne ya kukiuka sheria ya fedha za umma.
Mashtaka hayo yako chini ya kifungu cha 38 cha sheria hiyo kinachoeleza majukumu ya maafisa wahasibu. Masemola, akiwa afisa mhusika wa fedha wa polisi, anatuhumiwa kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake. Kesi yake imeahirishwa hadi tarehe 13 ya mwezi Mei, ambapo Masemola ataungana na washtakiwa wengine 16 wakiwemo maafisa waandamizi wa polisi na Matlala katika kujibu kesi hiyo. Madai kuhusu jinsi Matlala alipata zabuni hiyo yalitolewa katika uchunguzi unaojulikana kama Tume ya Madlanga iliyoundwa na Rais Cyril Ramaphosa mwezi Septemba mwaka jana kuchunguza ufisadi katika sekta ya polisi. Masemola ni mkuu wa tatu wa polisi kukabiliwa na uchunguzi akiwa madarakani. Jackie Selebi, aliyekuwa mkuu wa polisi kwa muda mrefu zaidi nchini humo, alihukumiwa kifungo cha miaka 15 jela mwaka 2010 baada ya kupatikana na hatia ya kupokea rushwa kutoka kwa mfanyabiashara wa dawa za kulevya wa Italia Glenn Agliotti. Mwaka 2017 Khomotso Phahlane alishtakiwa kwa ufisadi. Mashtaka hayo yalifutwa mwaka mmoja uliofuata, lakini alikamatwa tena mwaka 2019 kwa mashtaka yanayofanana na hayo ambayo aliyakanusha, na kesi hiyo bado ipo mahakamani.
Na msikilizaji, bado unaendelea kusikiliza matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu jioni hii ni Rais Donald Trump amesema anaamini Marekani iko katika nafasi nzuri akifanya mazungumzo na Iran, lakini pande zote mbili zatishia kuwa ziko tayari kwa makabiliano ya kijeshi. Tume ya uchunguzi wa matukio vurugu wakati wa uchaguzi mkuu Tanzania inatarajiwa kuwasilisha ripoti yake rasmi kwa Rais Samia Suluhu Hassan Alhamisi wiki hii. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo, ambaye yuko ziarani Guinea Ikweta, amesema jina la Mungu halipaswi kutumika kama kisingizio cha kufanya vitendo vya mauaji. Hii ni BBC.
Shukran msikilizaji kwa kuendelea kuwa nasi kwenye matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi na mwenzangu ni Halima Nyanza. Sekta ya huduma ya chakula inazidi kuwa muhimu katika uchumi na ustawi wa jamii kwa nchi za Afrika Mashariki kutokana pia kutoa nafasi nyingi za ajira, ikiwemo kurasimisha biashara za mama na babalishe. Serikali ya Tanzania imeendelea kuweka mazingira bora kisera na kisheria ili sekta ya mama na babalishe ifanye kazi kwa usalama, tija na hadhi. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua kongamano la kitaifa la mama na babalishe. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Nilikuwa ni mchanga kwenye mamalishe, mama ntilie, sasa hivi ni mamalishe wa kishua.
Ni mmoja ya mamalishe nchini Tanzania akitoa ushuhuda wa kazi yake hiyo iliyomwezesha kiuchumi na hata kuweza kutoa ajira kwa wengine na kuongeza pato la taifa.
Nimeweza kupata sio tu mtaji bali pia elimu ya fedha na biashara. Pia nimeweza kuajiri vijana 37, wa kike ni 25 na wa kiume ni 12, ambapo namshukuru Mwenyezi Mungu wanaongezea pato la taifa pamoja na familia zao. Nawakaribisha viongozi wote wa serikali na wananchi katika banda langu, msisahau kupita muweze kula chakula kizuri chenye ladha ya Kitanzania. Asanteni sana.
Asante, tunashukuru sana.
Kazi yao sio kulisha tu, lakini pia kujijenga kiuchumi. Kundi la mamalishe na babalishe limekuwa likichangia uchumi usio rasmi nchini, huku likitoa ajira kwa maelfu ya watu na kutoa huduma hiyo ya chakula kwa wananchi wa kada zote. Juliet Madata, katibu wa Umoja wa Mamalishe nchini Tanzania, UMALITA, anaelezea zaidi umuhimu wao katika jamii.
Mamalishe na babalishe ni muhimili muhimu wa maisha ya kila siku ya Watanzania. Sehemu kubwa ya wafanyakazi nchini wanalishwa na mamalishe. Wanafunzi wa vyuo vya shule wanategemea huduma zao. Wafanyabiashara, maafisa usafirishaji, madereva na wananchi wengi kwa ujumla wa kila kada hutegemea chakula chao.
Sekta hii ya huduma ya chakula imekuwa ikiongeza thamani ya mazao ya kilimo, kuchangia mapato ya kodi ya serikali na kuongeza uwekezaji. Akifunga kongamano hilo la mamalishe na babalishe, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema huduma za chakula zinazotolewa na mamalishe zinafungamanisha moja kwa moja na shughuli nyingine za kiuchumi na kichocheo muhimu katika kukuza fursa za ajira na ustawi wa jamii. Aidha, Rais Samia amekemea vitendo vya unyanyasaji unaofanywa na baadhi ya watu kwa mamalishe na babalishe.
Kunyanyaswa, ya kusumbuliwa na hayapaswi kufanywa kwa kundi hili. Ni kundi linalotupa uhai unaotufanya tuendelee na maisha yetu ya kila siku. Wao ni sehemu ya mfumo unaobeba uhai Afya na ustawi wa wananchi.
Amelizungumzia pia kundi la mamalishe katika utekelezaji wa Dira ya Taifa.
Mwaka ujao wa fedha 2026/2027 ambao utaanza mwezi Julai mwaka huu, tunakwenda kuanza utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ya miaka 25 inayokuja. Dira hii inalenga kujenga uchumi unaoongozwa na maarifa na tija, huku ukipanua fursa za kiuchumi na kuongeza kipato cha wananchi. Hivyo serikali itaendelea kuchukua hatua za kuweka mikakati mahsusi ya urasimishaji na uwezeshaji wa biashara ndogo ndogo likiwemo kundi lenu la mamalishe.
Kongamano hili liliandaliwa na Umoja wa Mamalishe nchini Tanzania, UMALITA, na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum pamoja na wadau wengine. Lililenga kuwakutanisha mamalishe na babalishe ili kujadili kwa pamoja fursa zilizopo, changamoto zinazowakabili pamoja na mwelekeo wa maendeleo ya sekta yao.
Nam ni taarifa yake Omar Mkambara. Na tukisonga mbele, mwanamuziki wa Marekani D4VD amekana mashtaka ya mauaji ya daraja la kwanza katika kifo cha msichana aliyepotea mwaka jana. Nyota huyo ambaye jina lake la kisheria ni David Anton Burke anatuhumiwa kumuua Celestine Rivas Hernandez mwenye umri wa miaka 14 ambaye mabaki yake yalipatikana mwezi Septemba ndani ya gari la Tesla lililosajiliwa kwa anwani yake ya Texas. Zaidi na Ahmed Bahajj.
Burke mwenye umri wa miaka 21 pia alishtakiwa kwa mauaji kwa faida ya kifedha na kumuua shahidi wa uchunguzi. Mwendesha mashtaka wa wilaya ya Los Angeles alisema hakuzungumza wakati wa kufikishwa kwake mahakamani siku ya Jumatatu, mwonekano wake wa kwanza mahakamani tangu kukamatwa kwake wiki iliyopita. Mawakili wake waliwasilisha ombi lake la kukana mashtaka kwa niaba yake. Katika mahakama ya Los Angeles siku ya Jumatatu, timu ya utetezi ya mwanamuziki huyo ilisema inaamini kuwa ushahidi halisi utaonyesha kwamba David hakumuua Celeste na hakuwa na sababu ya kifo chake, wakirudia kauli ambazo mawakili wake walitoa baada ya kukamatwa kwake wiki iliyopita. Baada ya miezi kadhaa ya uvumi kuhusu kesi hiyo, kulikuwa na hali ya mvutano na matarajio mahakamani. Ukimya ulitanda wazazi wa msichana huyo walipoingia. Macho yote yalielekezwa katika mlango ambapo Burke alitarajiwa kuingia. Alikuwa haonekani vizuri kwa hadhira iliyokuwa mahakamani. Timu ya Burke iliomba kusikilizwa kwa kesi hadharani baada ya miezi kadhaa ya vikao vya baraza la majaji vilivyofanyika kwa siri. Wakati wa mkutano wa awali na wanahabari siku ya Jumatatu, mwendesha mashtaka wa kaunti ya Los Angeles Nathan Hochman alisema kuwa tarehe 23 Aprili mwaka jana, Rivas Hernandez alikwenda nyumbani kwa Burke katika eneo la Hollywood Hills na hakusikika tena tangu wakati huo. Mabaki yake yaliyokatwa vipande na kuoza yalipatikana tarehe 8 Septemba mwaka 2025 wakati uchunguzi ulipoanza ndani ya sehemu ya mbele ya kuhifadhi mizigo ya gari la Tesla lililosajiliwa kwa Burke, nyaraka za mahakama zilisema. Mamlaka zilipoondoa mfuko huo waligundua mikono na miguu iliyokatwa ndani yake. Nyaraka hizo zilielezea. Alitangaza makundi matatu ya mashtaka dhidi ya mwimbaji huyo. La kwanza ni mauaji ya daraja la kwanza yenye mazingira maalum ya kusubiri kwa kuvizia. La pili ni mazingira maalum ya ziada ya madai ya mauaji kwa faida ya kifedha. Hochman alimtuhumu Burke kumuua msichana huyo wa miaka 14 tu ili kulinda kazi yake ya muziki yenye faida kubwa ambayo Celeste alikuwa akitishia usiku huo maalum. Shtaka la tatu ni kumuua shahidi wa uchunguzi. Alisema ushahidi unaonyesha Rivas Hernandez alikuwa shahidi katika uchunguzi wa vitendo vya ngono vilivyofanywa na Burke. Hochman aliongeza kuwa mashtaka hayo yanahusisha vitendo vingi vya ngono na mtoto mdogo pamoja na kuharibu mwili.
Mazingira hayo maalum pamoja na mashtaka matatu ya mauaji yanaweza kupelekea kutolewa kwa adhabu ya juu kabisa ya kifungo cha maisha jela bila uwezekano wa kuachiliwa kwa masharti au adhabu ya kifo.
Mkuu wa idara ya polisi ya Los Angeles Jim McDonnell alijibu ukosoaji kuhusu jinsi polisi walivyoshughulikia kesi hiyo na uamuzi wao wa kutotoa maelezo tangu mwili ulipopatikana katika eneo la kuhifadhi magari lililovutwa Hollywood miezi 7 iliyopita.
I want to be clear about something.
Nataka kuwa wazi kuhusu jambo fulani. Wajibu wangu si kuchochea uvumi, ni kuhakikisha haki inapatikana, na hilo linahitaji uvumilivu na nidhamu kwa kila mtu. Uchunguzi huu uliongozwa na lengo moja la kuhakikisha haki kwa Celeste Rivas na kwa wale waliompenda. Tulilazimika kuhakikisha kwamba hakuna tulichofanya au kusema ambacho kingehujumu kesi hii.
Said would ever jeopardize this case.
Aliongeza kuwa hali ya mabaki ya msichana huyo ilicheleweshwa kubainisha sababu ya kifo chake, na kutokana na kipindi kirefu kilichopita kati ya kifo chake na kugunduliwa kwake, ushahidi ulikuwa umeharibika na kupotea, alisema. Burke alikuwa amebaki kizuizini bila dhamana baada ya kukamatwa kwake siku Alhamisi. Mwimbaji huyo anatoka Houston, Texas na anajulikana zaidi kwa nyimbo za indie pop zenye hisia nzito kama Here With Me na Romantic Homicide. Alijijengea jina kwa mara ya kwanza akiwa kijana kwa kuchapisha video zake akicheza mchezo wa video Fortnite. Katika nyaraka za mahakama zilizowekwa wazi mwezi Februari, alitajwa kama mlengwa wa uchunguzi wa baraza la majaji kuhusu kifo hicho. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa kaunti ya Los Angeles iliiambia BBC siku ya Jumatatu kuwa haiwezi kutoa maoni kuhusu uchunguzi wa baraza la majaji.
Ukitafakari ripoti ya Ahmed Bahajj, ni kurejeshe nchini Tanzania ambako nchi hiyo imeandika historia kwa kupata haki ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya 74 ya Miss World mwaka 2027 na hivyo kwa taifa la pili barani Afrika baada ya Afrika Kusini kuandaa mashindano hayo makubwa ya kimataifa na la kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kufanya hivyo. Tanzania itawakaribisha washiriki kutoka zaidi ya mataifa 130 kwa mashindano hayo maarufu ya urembo duniani. Mwandishi wa BBC Elizabeth Kazibure amezungumza na Mustafa Hassan Ali ambaye ni mmoja wa waandaaji wa mashindano hayo.
Waandaji wa Miss World na Miss World mwenyewe alikuja mwaka jana, na wakaenda kumtembelea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kuwaambia kwamba sisi tunaona kwamba ujio wa mashindano kama haya yanaweza kuleta manufaa kwa ajili ya jamii na nchi, na wakaja na hiyo proposal kwa serikali ambayo ni Mheshimiwa Rais, na kwamba kama mko tayari, kama you are interested, tupo sawa. Na ndio maana serikali itakuwa imefikiria kwamba inafaa sasa tuangalie kwa mantiki. Nchini tuna duniani kuna nchi zaidi ya 193 ambayo inatambulika rasmi na Umoja wa Kimataifa. Sawa. Sasa kwenye mashindano tu ya Miss World una zaidi ya nchi 130.
30,
So watu kutoka Philippines wanafanya kazi hapo, kuna watu kutoka Thailand wanafanya kazi hapo, kuna watu kutoka Saudi wanafanya kazi, kuna Wakenya wanafanya kazi hapo, kuna wa Nigeria wapo hapo.
Kazi
Sasa imagine mrembo wao ambao anakuja, kuna ndugu jamaa, marafiki, wapambe, sijui wachawa, unajua wote wanakuja Tanzania.
Anatoka.
So tunategemea watu zaidi ya hata 10,000 hawa tu kutoka, achana na wale wenyeji wa nchi ambao wako hapa wanafanya kazi hapa, wale kutoka hizo nchi. Lakini hiyo sio hoja. Kuna nchi ambayo hawajasikia kuhusu Tanzania. Tuseme Fiji, tuseme Trinidad and Tobago, Bahamas. Wao wanadhani tu wao ndo wana beach, umeelewa? Sisi tuna Zanzibar yetu. So manake wasiringe tu kwamba wao tu wana beach, sisi tunayo beach. So wataelewa kwamba Tanzania tupo.
Hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mkanganyiko kati ya watu hawaelewi wewe na Lamata ni kitu kimoja au ni vitu viwili. Labda unaweza ukaelezea kidogo kuhusiana na hilo.
Nilisikia fununu kwamba imeuzwa Kalamata, lakini sina taarifa rasmi. Hakuna mtu Lamata hajaniambia. Of course, kwanza nilikutana naye mara moja tu tulipoenda kwenye safari ya Mheshimiwa Rais Korea. Nilikutanishwa naye, I met her for the first time, na nikawa huna role ya Kanjibai kwenye Jua Kali, unajua mtu kwa muhindi mkorofi, banyani baya, sijui nini, unitengenezee angalau nipate cameo appearance. Akacheka, akasema tutaangalia, na baada ya hapo sijakutana naye wala sija wasilia naye. So whatever the case may be, najua kwamba sisi kama sisi tuna franchise ya kupeleka mwakilishi kutoka Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwenye mashindano ya Miss World. Sisi tulifanya mashindano ya kitaifa. Kwanza tulifanya mashindano ya kikanda, kanda 7 including Zanzibar. Kuna mawakala ambao walifanya mashindano na tantu bora depending on strength of wanawake walikuja wakashiriki watu wanawake 20. Sio swala la jinsi, ni wako vizuri. Mashindano yalifanyika, mshindi amepatikana, Latricia Ian ambaye atawakilisha Rasmi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mashindano, kwenye sherehe ya miaka 75 ya Miss World pale Vietnam.
Kwenye Miss World.
Naam, ni mahojiano hayo kati ya mwenzangu Elizabeth Kazibure na Mustafa Hassan Ali ambaye ni mmoja wa waandaaji wa mashindano hayo ya Miss World huko ambayo yanatarajiwa kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki kuandaliwa Tanzania mwaka 2027 panapo majaliwa. Msikilizaji, sisi basi ndo tunakomea hapa kwenye Dira ya Dunia Redio kwa leo, siku hii ya tarehe 21 Aprili mwaka 2026, lakini matangazo mengine bila shaka yatakujia na Ron Cliffordit kwenye Dira ya Dunia TV, K24 na Star TV ndo TV wa shirika, lakini atakuwa pia kwenye Facebook na YouTube. Kikosi kazi cha Dira ya Dunia Redio leo kimesimamiwa na Victor Kenani na Stia Mohamed. Ambia Hirsi alisoma taarifa habari, Felix Mwateni muhariri, Habat Masua na Sam Batenzi wamekuwa mafundi wa mitambo. Mwenzangu Halima Nyanza, mimi ni Caro Robi, shukran na kwa heri.